Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Leo mjadala wetu ni kwa nini Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anatishia kutumia silaha za nyuklia hata kwa mataifa yasiyokuwa na nyuklia. Nini kimemsibu? Basi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana kuhusu hili la Bwana Putin na matumizi ya nyuklia, na je, atazitumia kweli? Endelea kuwa nami. Vitisho vya kutumia silaha za kinyuklia hazikuanza leo. Ni vitisho ambavyo vilianza tangu katika vita baridi. Bila shaka hakuna kitu ambacho kilikuwa kikiogopesha kama kuwasha kitufe chekundu cha nyuklia, msemo ambao ulitumika mara nyingi wakati viongozi wa ulimwengu, wanasiasa na makamanda wa kijeshi wakikubali utayari wao au kusita kwao kuanzisha vita vya atomiki. Makombora ya nyuklia ni silaha mbaya sana. Ni silaha ambazo zinaweza kuangamiza. Ni silaha ambazo kwa kiasi kikubwa zimeshaonyesha athari huko Hiroshima na Nagasaki. Hata hivyo, nyuklia iliyoonyeshwa kwa mara ya kwanza mwishoni mwa vita vya kidunia vya pili ni mnamo mwaka 1945 ni suala la kutatanisha leo, na imelazimisha serikali na mataifa mengi kufikiria upya mtazamo wao wa migogoro tangu wakati huo. Wakati wa vita baridi, mataifa makubwa ya kimataifa ya Marekani na Umoja wa Usovieti ambayo ndio Urusi ya leo yalishughulikia matarajio ya matokeo mabaya ya nyuklia kwa kupitisha mkakati wa uharibifu wa uhakika ambao kushambulia adui kungesababisha uharibifu kamili wa mshambuliaji mwenyewe, kupendekeza au adui yako kugundua kuwa unaweza kuwa tayari kubonyeza kitufe chekundu maana unataka kutumia nyuklia, basi kila mmoja, mmiliki na asiyekuwa mmiliki, anakuwa na wasiwasi juu yako kama kiongozi unayetaka kuhatarisha usalama wa watu wasiokuwa na hatia. Wakati wengi wakijifunza juu ya Hiroshima na Nagasaki, wanamtazama Rais wa Urusi Vladimir Putin wakati huu, wakati ambapo anapambana na NATO na wakati ambapo anapambana na Ukraine. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mwanzoni mwa mwaka 2022, wakati anaanza kile alichokiita operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, alitamka mara kadhaa juu ya kuwasha taa nyekundu, ishara kwamba anataka kutumia silaha za kinyuklia. Si yeye tu, lakini pia hata katibu wake wa Baraza la Usalama amekuwa mara kadhaa akitishia kwamba Urusi inaweza ikatumia silaha za kinyuklia. Katika nyakati hizi, hasa katika siku za hivi karibuni, alihamisha baadhi ya silaha zake kutoka nchini Urusi kuzipeleka Belarus. Belarus ni miongoni mwa mataifa ambayo kwa kiasi fulani yana ukaribu na ushirikiano na Urusi, na ni mataifa ambayo yamewekewa vikwazo, lakini ni mataifa ambayo yanapakana na mataifa ya NATO. Na hivyo Vladimir Putin akaona hakuna namna isipokuwa kuweka baadhi ya makombora yake ya nyuklia katika taifa la Belarus, mshirika wake, lakini pia moja kati ya nchi inayopakana nayo. Ikiwa haitoshi, Rais wa Urusi Vladimir Putin, wakati nchi za magharibi zikiwa zinaendelea kuisaidia Ukraine, lakini Ukraine ikiomba iruhusiwe kurusha makombora yake hadi katika ardhi ya Urusi, makombora ambayo yametoka Marekani ya ATACMS na yale mengine yaliyotoka nchini Uingereza ya Storm Shadow. Anatangaza kwa mara nyingine tena atawasha taa nyekundu, akimaanisha atatumia silaha za kinyuklia. Lakini anasema silaha hizi wakati huu hazitotumiwa tu kwa yale mataifa yenye nyuklia, kwa maana kwa taifa la Marekani pamoja na Uingereza, ni kwa mataifa yote ya NATO. Ikumbukwe, si mataifa yote ya NATO yana silaha za nyuklia, lakini kitendo cha Rais Putin kusema kwamba atapambana na NATO ni kwamba atapambana na mataifa yote ambayo atayarushia nyuklia, yenye nyuklia na yale yasiyokuwa na nyuklia. Sasa twende katika mtazamo, kwa nini sasa Bwana Vladimir Putin anataka kutumia silaha za nyuklia kwa mataifa yenye nazo na yasiyokuwa nazo?
Rais huyo wa Urusi anaashiria mabadiliko yanayoweza kutokea katika mafundisho mapya ya matumizi ya nyuklia ya Moscow. Anaonya kwamba shambulio lolote linaloungwa mkono na nchi za Magharibi ama NATO kwa ujumla wake linaweza kusababisha kulipiza kisasi kwa kutumia nyuklia. Rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameongeza maradufu maonyo yake kuhusu uwezekano wa matumizi ya silaha za kinyuklia dhidi ya maadui zake. Anaashiria mabadiliko makubwa katika mafundisho ya nyuklia ya Moscow wakati wa vita vya Ukraine vikiendelea. Wakati wa mkutano na maafisa wakuu wiki iliyopita, rais huyo wa Urusi anatangaza kwamba Urusi inaweza kupanua sera yake ya kukabiliana na nyuklia ili kufunika mashambulizi yanayohusisha silaha za kawaida zinazoungwa mkono na nchi za Magharibi. Ongezeko hilo linakuja huku Ukraine ikitafuta idhini ya kutumia makombora ya masafa marefu kutoka kwa washirika wake wa Magharibi, hasa Marekani na Uingereza. Lakini kwa bahati mbaya, Bwana Zelensky anarudi mikono mitupu, hakupewa alichokihitaji zaidi ya kuambiwa atapewa mabilioni ya fedha pamoja na silaha zingine za kawaida. Lakini pia rais huyo wa Zelensky anafichua mpango wake maalum wa namna ya kuishinda vita huko nchini Ukraine ambao ulitarajiwa kufika kwa Rais Joe Biden wa Marekani na ulimfikia kwa kiasi fulani, lakini ni baada ya mkutano wake katika ikulu ya White House mnamo Septemba 26. Mpango huo ulilenga kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Ukraine na hivyo kuipa nchi hiyo faida ya kimkakati ambayo inatumai itamlazimisha Putin kuingia makubaliano ya amani. Lakini tangazo la mpango huo limekuja siku chache kabla ya kitisho cha Putin kutumia silaha za nyuklia. Lakini bado msimamo mpya wa Putin unaonyesha kuwa Urusi inaweza kulichukulia shambulio la taifa lisilo la nyuklia kama vile Ukraine kama shambulio la pamoja ikiwa litaungwa mkono na nchi yenye silaha za nyuklia. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yanamuona Vladimir Putin kama mtu mropokaji, mtu wa vitisho. Na hili pia limethibitishwa na waziri wa masuala ya kigeni Bwana Antony Blinken ambaye ni wa Marekani na mmiliki wa nyuklia pia. Yani tunamaanisha si nchi ya Marekani, moja kati ya mataifa yenye nyuklia. Aliwahi kudokeza kwamba hawamuogopi Bwana Vladimir Putin wao kama NATO, lakini ni kwa sababu pia wao kama Marekani wanazo silaha za nyuklia na ziliwahi kuleta madhara miaka ya 1945 huko Hiroshima na Nagasaki. Alidokeza kwamba uchokozi wowote kama huo unaweza kuhalalisha mwitikio wa nyuklia na hivyo kuashiria ongezeko kubwa la maneno. Putin anasema uchokozi dhidi ya Urusi unaofanywa na taifa lolote lisilokuwa na nyuklia, lakini kwa ushiriki au uungwaji mkono na serikali ya nyuklia utachukuliwa kuwa ni shambulio la pamoja dhidi ya shirikisho la Urusi, Putin alitangaza. Matamshi haya yanafuatia mijadala inayoendelea kati ya Kiev na mataifa ya Magharibi kuhusu makombora yao ya masafa marefu ambayo wakati huu ni kama vile yamegonga mwamba kwamba hayawezi kutumika tena. Na huenda ni baada ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kusema kwamba yeye binafsi hawezi kutuma makombora ya masafa marefu ya Taurus, lakini pia haoni sababu ya kutumiwa kwa makombora ya masafa marefu ya ATACMS na Storm Shadow ya Uingereza kurushwa moja kwa moja hadi katika taifa la Urusi. Wiki hii yote kabla Volodymyr Zelensky hajatoka nchini Marekani, amekuwa akiomba namna ya kuweza kufanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi, lakini pia mpango huu umeonekana kushindwa na pengine ni mpango ambao mataifa ya Magharibi yameona mbali kwamba anaweza akawa anazungumza kwa kawaida, lakini huenda akayatumia kweli makombora haya ya nyuklia. Na baadhi ya sababu zingine ambazo Bwana Putin anazitaja kwamba atashambulia mataifa yenye nyuklia na yasiyo ya nyuklia ni pamoja na wale wanaochochea vita au wale ambao wanatoa silaha wanajeshi wao kwa kurusha makombora katika ardhi ya Urusi. Hilo ndilo ambalo Bwana Vladimir Putin analiona ndiyo sababu ya yeye kuyadungua makombora yake ya nyuklia kwa yeyote yule ambaye Ana uwezo wa kufyatua makombora ama ya nyuklia au yasiyokuwa ya nyuklia katika taifa lake. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.